Leo nitakuwa na mafundisho machache sana kwa sababu tutafanya maombi ya kuombea mahitaji mbalimbali. Mungu awabariki. Mnajua kwamba leo tunakamilisha mkutano wetu, haiko vile? Leo tunakamilisha maombi yetu ambayo tumeiomba hii miaka, hii miezi, hizi siku. Tuna matumaini kwamba leo tutatia nukta na yapo matendo makubwa ambayo Baba atatusindikiza nayo. Amen. Mungu awabariki. Kuko kitu niliona na haifai tuache kuisema. Wakati wa hizi makwaya zote zilikuwa zikija hapa, wapiga muziki wao hawakubakia wakati ya kusoma neno. Mlifanya ile constant. Kila kwaya yote ilikuja kuimba hapa, kose wa Beteli, lakini kwaya zote ilikuwa niko na nyamaza naangalia. Wapiga muziki wao hawakuabudu na hawakusikiliza neno. Hiyo ni pepo. Msiwaze ni hali ya kawaida, ile ni iko pepo. Na niliambia mzee mmoja jana, nikamwambia kibaya sia wasindikizaga kule kwe mnaendaga imba, nijue kama na nyinyi mnatokaga mkanisa, nyi wapiga muziki wa mkingali na mumoya, yeye angali na ile pepo hatuliaki. Mimi namuonaga dakika 2 mkanisa, ninakuwa mtafuta tena simuoni, na sikuwagi mnafiki. Nisiposahau Jumapili ndamuita muofisi yangu. Hiyo ni pepo na lazima iwaache kwa jina la Yesu.
Amen.
Na inafuataga ni wapiga muziki, wapiga ngoma, yani drum. Unawaona wanaimba saba namaliza hivyo, unakutana walishakuwa nje na maekutere masikio. Hiyo ni pepo. Mungu aiepushe ninyi hapa kwa jina la Yesu. Hamkuwa mnaona hata kuna wale tulikuwa tunapatia wimbo nyuma ya neno la Mungu, wapiga muziki wao hawako tena. Oro walikuja na wao meha hawako tena. Hiyo haiko alama nzuri. Kwenye mtakuwa mnaenda ninyi, msionyeshe hilo. Mashemasi la pili ni pepo. Wakati tuko tunaabudu mtu anaenda nje, ni pepo. Msikuwe mnamfungulia muone kama atapona. Ile mkoyo yenye inakukamataka saa ya kuabudu haiko mkoyo ya kawaida ile. Ile ni pepo. Mwenyiko na sikio la tatu anasikia kama niko naonya kanisa, na mwingine anawaza iko saa papa hana maneno ya kufundisha leo, njoo unawaza. Haushangai wakati banamaliza imba, banamaliza banataa abudu, usikie tu muweye hali ya kwenda nje. Uchawi ule, ile ni maefeza sorcellerie, zile ni alama za kichawi, zile ni alama za pepo. Usishangae ukiona mtu anachangamuka, sasa tunaanza hubiri, anaanza sinzia, ni alama ya kuchawika. Kama wewe mwenyewe hauko mchawi, ina maana wako wanakuchawika. Mimi siogope hivi, mimi nasema je dis et je consens. Sasa tunakamata Biblia tu hivi, mtu unaona anaanza fanya nini? Me Isa niko nasema hafanye nini? Mesa mimi nasoma Biblia, usiogope, usishangae. Kama iko pembeni yako anza kemea. Kuko kwenye anaenda, kuko kwenye wanampeleka. Wenye hawaombage hawawezi elewa vile vile niko nasema. Mimi wenye wanaombaga watavielewa.
Kama ni mtoto wako uko na veeshi bazazi. Kama unaingiaga mkanisa na watoto yako uwe makini. Uko naangalia saa ya kuabudu iko mu majeste gani, saa ya kuomba iko majeste gani, saa ya neno la Mungu iko majeste gani. Bwana awasaidie. Ukiona anatoka katoka katoka katoka, mkemee. Sasa mnafika nyumbani mwekee mkono. Kila mzazi mbingu zimemupa uwezo ya kikuhani. Kama iko nyumbani mwake iko kuhani, waekee mkono. Hata wewe ni mama, mwambie piga magoti nikombee. Sisi wazazi zidi ya watoto wetu tuna uwezo ya deliverance. Mnaona hii michoko ya mashinji nayo iko inatuma msinifuate. Iko na waangalia nyinyi wote, mimi naona mnatembea. Bwana Yesu awe pamoja na nyinyi. Niko nawaelekeza jioni ya leo, mimi nawaambia mkanisa ukeshi. Unaingia mwana watoto yako kuna angalia kana imbagaje, bakiomba kanaombaje, kanafunga macho au saa bengine bako banaomba njoo saa iko na nyota. Wana nyota wenzake ni pepo ile. Ni alama za kichawi. Sasa unafika nyumbani una uwezo, mweke mkono mwambie hizi pepo zikufanye nini? Zikutoke kwa jina la Yesu. Mungu wangu awabariki. Tunasoma Injili ya Yesu kama Luka ameandika. Sura ile ile ya ngapi? Tuone aya 15. Baadaye tutasoma yote mara moja. Baadaye tunasoma Ezekieli sura 37.
Na saba
Tutaanza 11 kuliko anza 12. Tutaanza 12 mpaka 15 nadhani. Tuanze msomi wetu pale. Nitakuwa mfupi leo lakini mrefu kwa maombi. Tulishafika.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Ninasema tunasoma katika jina la Yesu. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Soma na wewe, 1 2 3.
Yule maiti akainuka, akaanza kusema, akampa mama yake.
Mungu awabariki. Baki unasimama. Ezekiel 37, 11 mpaka 14. Ezekiel 37, 11 mpaka 14. Tusome sote katika jina la Yesu. 1 2 3.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa hii
Imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Tabiri,
Nanyi
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Naweza kulishangilia mketi. Mnawaza kama mchoko yenu inaweza nipunguzia mafuta? Basi mimi natembea kwa mafuta yenu au mimi natembea kwa agano lenye linanibeba? Naweza kuanzia bure, lakini lazima ukiingia mkanisa uko unajua kama kuna kuwaka visitation mbili. Tunaweza kutembelewa na Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi, lakini unaweza kutembelewa na shetani. Wewe unawaza ile grupe yenye na ngoroma pale inaweza zuia asibebe akili zako na fahamu zako?
Akikuya kwa ile mlango tu grupu iko pale atarudia. Kama mnaingia kanisani mkwe mnaelewa ya kwamba nikiingia lazima ndajitoa wakfu kwa Bwana. Akili zangu, moyo wangu na roho yangu vyote vinavitoa kwa Bwana. Uliza aliye pembeni, nani alikubeba maneno ushinde kusoma na unasoma? Vile niliona mnaanza tafuna tafuna tuna hivi. Uliza aliye pembeni, nani alikubeba maneno na unasoma na unaenda kwa masomo? Na msema yuko mnene. Mnaanza fanya fanya hivi. Sasa kama Mwira anaweza kuenda kwa mafuta yenu, kisha itakuwa yeye na yeye sasa. Mimi nawauliza, na mimi nikienda kwa ile mafuta yenu sasa itakuwaje? Mungu awawezeshe na Mungu awe pamoja na ninyi. Kama mtu anaenda kanisani akuwa anajikaza, akili zake na roho na mwili vyote viwe concentré kwa habari za ibada. Juu kuna mengine unaweza angalia hata nje, ukiangalia ule mtu hata wewe peke utaona kama haiko huko. Na kuna mwingine hata roho akufunulii. Sisi ambao tunasimamaga kwa madhabahu, unaona kama huyu iko ananifuata, na kuko kitu hiki inamtoka inaniendea, na kwa iko inanitoka naye inamuendea. Na kuna mwingine unamwangalia unaona kama naye yako haimuendei, naye yake haina sehemu kwako, ni mwili tu yenye iko hapo kumkanisa, hayuko mle ndani. Tukiingia mkanisa ni vita na ibilisi. Haleluya! Ni vita na ulimwengu wa giza. Tunaweza kurudi kupreparation yetu mara moja, tuangalie kwa marudilio madhihirisho ya ufufuo. Yapo mambo yanadhihirisha kama divre huyu mtu amefufuka. Hata na wewe mwenyewe kama zile alama hazipo mu maisha yako, utakuwa unaelewa ungali maiti kiroho. Haiombi baulize aleni vinaonekanaga huyu mtu anakufa, tena aleni vinaonekanaga huyu mtu iko hai. Inazimika hapo, msijali. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kilichodhihirisha, msijali, wewe haujui kama kuna kitu hapa leo. Kitu cha kwanza kitakachodhihirisha kwamba huyu mtu amefufuka, Biblia inasema yule kijana cha kwanza akainuka. Ina maana alikuwa analala, lakini vyenye vilidhihirisha kwamba hakika amefufuka, kwa macho ya watu bakaona maiti inafanya nini? Ikanyanyuka. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Saa ilinyanyuka, kulikuwa alama ya pili. Akaingia katika kawaida ya watu, akaingia katika regle za watu benye bako hai, akaikala. Mimi nasema akafanya nini? Akaikaa. Cha kwanza alinyanyuka. Sasa alinyanyuka, watu waliwaza baada ya kunyanyuka anaweza anguka tena, lakini walimwona anainuka. Nyuma ya kuinuka akafanya nini? Akaketi. Nyuma ya kuketi iliomba aseme, alianza zungumuza. Na niliwaambia jana, katika filosofia ya Kibantu wanasema unaweza kuwa na hauishi. Vyenye vinadhihirisha mkifilosofia kama unaishi ni kutenda. Mimi nasema ni kutenda. Hatuko pale kuaklame, hatuko pale kuruka, oh nimefufuka, oh niko hai. Inafaa iwe palpable, inafaa ionekane kwa macho, inafaa ijidhihirishe. Tuone gisi unainuka, tuone gisi unaikala ndani ya Yesu. Mimi nasema tuone jinsi unaikala ndani ya Yesu, tuone jinsi unatulia ndani ya Yesu. Ile yote itatuambia uko hai. Tunakuona hausukwesukwe, haubebebwebwe, unaketi unatulia ndani ya imani, unatulia muhuduma, unatulia mkanisa. Bakikutafuta asubuhi upo, bakikutafuta midi upo, Amen. Mimi nasema amen. Uliza aliye pembeni, unakuwa unaketi muimani au unakuwa wewe? Unaketi kweli muimani? Amen.
Amen.
Lakini nyuma ya kuketi alisema, aliingia movement. Haleluya. Pale mimi nataka kuambia Wakristo wanayoti kitu gani? Mimi nataka niwaambie kwamba baada ya kufufuka, haleluya, watu hata walio nje na wataelewa kwamba tumefufuka. Mfufuko yetu haiwezi ishia mparametre ya hii kanisa hapa. Ninaficha mai. Inaomba hata na walio nje nao wahakikishe kwamba
Tumefufuka. Amena.
Amen.
Amen.
Inaomba pale penye bali tu. Ninakosa terme ya Kiswahili, lugha ya mama yangu ndio inasema vizuri. Abali ba maruziguluka. Kama kuziguluka. Kuziguluka ndio maana yake nini? Maana yake benye balielewa, bale ambao walitupenda na walitufurahia na walituwekea mo projet ya maisha yao, mpaka nao wenyewe wanaelewa kama kwenye nilitumainia historia inafanya nini. Ile ndiyo maana Biblia inasema baada yake Yesu hakumrudishia huyu, na hayahakikisha ameinuka, na hayahakikisha anaikala, na hayahakikisha anasema. Alafu akishahakikisha madhihirisho ya ufufuo imeingia, ni pale anamleta anampatia mama yake. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Mimi nataka kutafsiri maneno matatu pale kumpa mama yake. Tafsiri yangu ya kwanza inaanza hivi. Mnaelewa kwamba ni kwa huruma za mama ndiyo maana mtoto alifufuka.
Ndio.
Vitu ya kiroho inakuwa kama flesh ya aller na ya retour. Amen. Mimi nasema amen.
Amen.
Kama mama asingehurumiwa, mtoto asingefanya nini? Kama mtoto asingefufuka, mama hangepata nini? Tumaini. Habaelewi mimi nasema. Kila mtu alikuwa na faida ndani ya mwenzake. Faida ya mama kwa mtoto ni sababu mama ndiye atahurumiwa, na huruma zenye zitahurumia mama ndizo zitampa mtoto nini? Uzima, zitampa maisha. Na mtoto akishaishi, haleluya, kama yeye akishaishi anarudishia mama naye maisha mengine mapya. Ina maana kama mama hangehurumiwa na mtoto hangefufuka, na kama mtoto hangefufuka mama angebakia wa majuto maisha yake yote. Nani atajisifu juu ya nani pale sasa? Kuko kitu niko nafuata kwa kanisa la Nayoti, nalo lilisemeka katika ufunuo na ujumbe aliotupa Baba, akasema nitawarudishieni hali yenu ya kwanza na nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu. Hali yetu ya kwanza tulielewa X na Y shibote ni batoto ba baba huyu mumoja. Me kwa jinsi kanisa linaongezeka, kwa jinsi na mazuri inaongezeka na mabaya. Hapa ninasema kama baba katikati ya watoto. Kwa jinsi kanisa iliongezeka, wapo watu wenye waliongezeka wakawaletea mbegu zibaya. Mimi nasema wakaleta mbegu zibaya. Mimi nasema wakaleta mbegu, mkaanza onana maadui, mkaanza jua huyu ni wafasi fulani, mkaanza gundua na huyu alitoka hapa, mkaanza angaliana kupua na kumigulu na kumrefu na kumweusi. Ile mimi naizika hapa katika jina la Yesu. Uko jinsi ulivyo kwa sababu sijakuwa jinsi utakavyokuwa. Ni Kiswahili kizito. Uko jinsi ulivyo kwa sababu inaomba niwe ili wewe uwe jinsi utakavyokuwa. Kama mimi sijakuwa, wewe haujakuwa. Haleluya. Wapo wale watatangulia kufufuka, na wakitangulia kufufuka kipleju kilinesh, na bengine benye bako nyuma hawatahitaji tena Yesu abaguse. Ufufuo yangu yenyewe saba taniangalia hako itawapa uzima. Bila ya Yesu.
Kutenda kazi. Oh, haleluya! Kama mama hangehurumiwa, mtoto hangefufuka, lakini Yesu amemhurumia mama, huruma zake zimefufua mtoto. Mtoto alipofufuka, maisha ya mama nayo yanafanyaje? Yanafufuka. Nilijiuliza kwa nini Yesu hakumpatia wale wote walikuwa wanalia. Kwa nini Yesu hakusema mpokee? Hivi muko humu, sa Mungu aliwaleta, alikuletaka kwa ajili ya
Ndio. Ndio.
wewe mloga ka umpende akasongea Mungu.
Ndio. Amen.
Mimi nawaambia muliingiaga nyi wote mwa hii kanisa kwa ajili ya hakuna mwalijiletaga na anakuya umo waza kuko shabaha ilitumaga Mungu anakuleta. Na kama tunaingia mwa hii kanisa tukwe tunakesha. Mimi nasema tukwe tunakesha, maana gisi siku zinaenda na gisi mambo yako fulani inakupita hapa.
Ndio.
Ambia aliye pembeni aushangale walikuambia alama zibaya za wachawi mkanisa na wewe inataka kukamata. Mwambie tu hauna haya na wewe inataka kukamata. Hauna haya. Kusinzia wakati wako wanahubiri ni buchao.
Ndio.
Mtakwazika kwazike, oma kwazike ndio asisinzie yake tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe watatia chakula mbele ya watoto waanze kula, unianze fanya hivi. Saba na itosha usingizi inaisha, utasema ni normal. Hamjambo. Akamupa mama. Ina maana ufufuo wa mtoto haikukuwa yake mwenyewe, lakini pia na ilikuwa faraja ya mama, ilikuwa ni maisha ya mama pia. Sababu mama alikuwa anajua huyu akafa na mimi kesho. Kumbe mnaanza nielewa sana. Hamyaonaga mtu anafisha bibi au mume, kukipita mwaka moja siku mbili na anafanya nini naye mara moja? Kifo yake na inamfanya nini mara moja? Inammaliza. Yesu kufufua yule mtoto alijua na anazuia mauti ya kesho ya mama. Yesu kumrudishia mama yake ilikuwa alama ya kusema si yeye tu anafufuka, lakini na wewe ninakupa na maisha mapya. Haleluya! Sasa nani mwenye alimrudisha nyumbani? Ni wale watu hao, ni mama. Tukishafufuka pale kuko somo kubwa la kiroho. Tukishafufuka vipawa vyetu vikisharudia, karama zikisharudia, mimi nasema lugha ikirudia, ndoto ikirudia, hakikisha baada ya ufufuo utarudishwa mu mikono ya nani? Sababu kuna mikono ilikupokea saa ulikufa, na kuna mikono itakupokea saa utafufuka. Kwa nini shetani aliwachezea leo? Pua yangu ya kiroho hayasikia kama mnaanza nielewa, hayasikii. Na ningepata Haruni na Huri angeelewa mara moja. Ningepata Haruni na Huri angeelewa mara moja kama Musa iko juu ya mlima na kuko jeshi liko chini ya bonde. Mais malheureusement ni code za kiroho hawezi elewa. Mimi nabauliza, kwa nini saa huyu mtoto anafufuka hawakumupatia waliomchukua? Mbona kuna wenye walimchukua saa iko maiti mesana fufuka, mbona wao ndio wenyempatia ndio wafarijike? Silikuwa sawa, ni alama ya upendo. Pale iko saa iko somo ya nguvu hii watu hawaelewi. Wewe unawaza ile sauti yako ya kusema huko ni sawa sawa na niko nasikia moyo yangu. Ipo mikono yenye inakubeba. Sa ulikufa haukubakia mahali, kuko beba likubeba. Kuko beba na roho nguvu, hawaogope maiti. Mungu sunisaidie mtu aelewe hapa. Ulipozikwa kiroho hawakukutupa mumilima. Ipo mikono ilibakia na wewe yenye inajuaga kama hayo haina boga na mauti, haina boga na benye banakufa, haina boga na benye habana uzima.
Siyaelewa. Mimi narudia, mbona roho ya niko nafuata hapa ndio ya niko distrait zaidi ya zingine zote. Ulipozikwa, ulipokufa, uliponyang'anywa, habakukuacha mkanivo, habakuacha mbarabara, bali kubetia mu mikono ya bapopa solution. Balikutia mu mikono wanaweza kukubeba mpaka bakufikishe kuna nafasi. Hapo kazi yao ni kubeba maiti. Hapana uwezo ya kubeba aliye
Hai.
Me akikufa hata mkartie wanaelewa, mwende ita fulani na fulani baende kuchimba kaburi, ni kazi yao, hawana oga. Niseme mfano ya wapi Mungu watu waelewe. Haujawahi ona saba naenda zika, banasema vijana mkuye munyangule. Me kuna wajene wako pembeni wao wanautisha. Me kuna wengine hapo ni fierté, ni fiere hauyaonewe wako wanagombania msalaba we. Ukilio wanagombania msalaba hivi. Ndio wenye wataifanya nini? Toke kule nyinyi mnawaza kila vitu vyote ni normal. Toke kule. Sikibaya mnaingiaga mkiroho na mpendi kuwa kiroho. Yesu Kristu hakusimamishaka mkutano yote. Yesu alisimamisha penye banabeba huyu kijana katika serikali. Sawa, walielewa hawa hawana huyu mtoto, walionao ni hawa wenye kubeba serikali. Na aliyewasimamisha sasa aliwaambia stop, mkutano nayo ikafanyaje? Hakuna wewe walitambuka, sababu alielewa maisha ya huyu mtoto ni hawa ndio wanaizingira. Hawa wakisimama na wengine nao wote watasimama. Hawa wakinyang'anywa sio wao watapokea. Mimi nasema hawa wakinyang'anywa sio wao ndio watapokea. Akinyanyuka, akisimama, akizungumza, hatarudishwa kwa wale, atarudishwa kwa mama yake. Geukia aliyemwambie rudi kwa mama wewe. Hakuna balaa nyingine, hakuna balaa nyingine mu maisha ya kiroho kama ukose mahali kuzalaka. Abainaelewa hata kwa mimi naelekea. Hakuna balaa nyingine. Na darasa toka humu unasikia halibiruderemashahukira. Halibiruderemashahukira. Utukufu ikishuka. We bibi ya Sadiki. Hata na wachawi nao wanaweza kusikia. Ni hawawezi ipokea. Sababu inaweza kuwafanya nini? Kuwafika. Baba fufua karama, Baba fufua vipawa. Na kila mtu yuko anasema ndio Baba unifufue. Na sana shuka hii mteremko na naanza sema hakika mimi nasikia sawa. Mimi nasikia sawa leo nilifufuka. Mimi nasikia sawa leo kuko kitu iliingia. Mesa ulifufuka, ulirudishwa kwa nani? Mimi siko mja mwili leo, niko mja kiroho. Na ndio maana wachawi waliwatembelea mchana yote mzima baba distraire. Sababu alielewa kama origine ya baraka zenu ni kiroho. Mama wa kuinuliwa kwenu ni imani yenu. Na bie niko nawaambia njoo bitawatengeneza kiroho. Ndio maana na benye bangenikeshea na bako wanazunguka. Mimi niliwaambia situmiki na mafuta yenu. Hamkuelewa ni kwa nini sikuomba na ninyi leo. Wewe unawaza mimi nilikuwa nalala. Niliomba na ninyi. Wewe unawaza vitu vya kiroho ni mwepesi mwepesi. Na ninawasihi wazee wa kanisa wenzangu na viongozi wenzangu, msiwe mnabeba kanisa na akili zenu. Wewe uko unapitisha macho unasema mchungaji kama alienda wapi, mchungaji kama alienda wapi. Niwaambie kwenye mzee alisoma na komentari yote alihubiri. Njoo usikie kama tulikuwa pamoja, ulikuwa shabaha na mlitembelewa nyote na mkuteko. Na tungekuwa pamoja nanyi hata na mimi ningetekwa. Na shetani alielewa leo ni siku ya mwisho.
Someni maandiko matakatifu, baadaye muiweke katika hali ya kiroho. Sa mtoto ananyanyuka. Mimi nasema mzuri. Sa mtoto anafanyaje? Ananyanyuka, anaikala, anasema. Yesu hakuchunga bamuyomba bamuguse, bashangazi bamuguse, bamamuloko bamubebe, benye balikuwa wanamchukua bamurukie. Saliona na retablir hali ya uhai, akamnyanyua mara moja, akambebea nina, akampa mama. Uliza aliye pembeni, nani alikuzaa kiroho wewe? Baada ya kufufuka wanakubeba kwa nani? Unafufuka na unabakia katika mikono ile ile. Msome wazi Biblia yenu vizuri. Msome wazi Biblia yenu vizuri. Hata kwa Yairo. Hata kwa Yairo. Sasa maliza mfufuo alimpatia nani? Watu hawakuwa wengi. Elia wakati anafufua ule mama, someni maandiko matakatifu, alimpatia nani? Elisha sana aenda pamoja na Gehazi kufufua ule mtoto. Sana fufuka. Alimbebea nani? Ikugeuka ba mtonganyi muimani. C'est faux. Sa mbingu ziko zinawakonjolea hikarama hidogo ya lugha, mnaanza jiona mnaenea. Anakukonjolea kakarama kadogo kandoto ka ufunuo, hawezi sikia tena shauri ya mama wa kiroho. Hawezi rudia tena mikono ya mama. Mungu awawezeshe. Mimi nasema Mungu awawezeshe. Baada ya mkutano hii kuwafufua, rudini katika mikono iliyo na uwezo ya kuwalea, iliyo na uwezo ya kuwatunza, iliyo na uwezo ya kuwaelekeza, iliyo na uwezo ya kusupport maisha yenu. Hapana kurudia ile ile mikono iliyokubeba wakati ulikufa. Sasa utafufuka, utapelekwa mahali pengine. Ipo mikono ya inapokeaga benye wamefufuka. Nasema ipo mikono ya itakupokea baada ya kufufuka. Oh, haleluya. Mimi nasema haleluya. Ufufuo wako inatamani matunzo, inatamani malezi, na kama hautunzwi utakufa tena kesho. Amen. Mimi nasema amen. Wakati huyu mama banampatia mtoto yake, Elisha anampatia mtoto yake, efe ya mama kukumbatia ule mtoto mwenye amefufuka, kuingia mikono yake, kuko revelation iliingia. Hata kama alikuwaga anawatunza vilivyo, kuna vitu vingine alikuwa hayagundua, tofauti ya mafuta iliyo juu ya Elisha na juu ya watumishi wengine. Lakini efe ya mtoto kufufuka na kuingia mikono yake, usome Biblia, sasa ingia mikono yake ni pale kuliingia esprit ya discernement, roho ya utambuzi. Resurrection ya mtoto iliresuscite pia kipawa cha utambuzi ndani ya ule mama. Akamwelewa Elisha tofauti na jinsi alikuwa anamjua juzi na jana. Mpaka ule mama anasema, hakika leo nimegundua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na neno la Mungu kinywani mwako ni amina. Njoo tu unajua kutunga wimbo na waza na njoo mwisho. Njoo tu wanakuombea kama mwinjilisti unawaza na njoo mwisho. Njoo Anakuombea sawa shemasi na ndio mwisho. Efetu ya kujua kama mimi nikifunga macho hivi wananifunulia vya mambo ya kanisa, wananifunulia vya mume wangu, vya watoto yangu. Mnaanza ona sasa vile mlishakuwa plafond. Hamyakuwa plafond. Mnahitaji mpelekwe mu mikono ya mama, na mtu ambaye ataimarika kiroho atakuwa anajua mimi aliyenizaa kiroho ni fulani, anatunza maisha yangu ni fulani. Haleluya! Hata Mwira mwenye kuwa anahubiri anakuwaga na baba wa kiroho. Mimi nakuwaga na baba. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Kurudia kumweka katika mikono ya mama ina maana kwamba amepelekwa fasi kamili ya maisha yake. Magumu yenye mko nayo ni kwa sababu hamuelewi wapi nimchungie Yesu. Kama mlifika leo njoo muinuliwe, mtainuliwa kumwisho. Niliwaambiaka kule kwetu Walungu kulikuwa ng'ombe wanaita mtongani. Inajibeba kushamba yo pekee inafanya nini? Na ikiingia miogo yako inakula, hakuna wa kuifanya nini? Siko watu wa namna ile muimani. Akisikia anaweza kujidecide, anasema sitaimba hizi siku, na hata imba. Hata mumtumie wajumbe hawezi. Mtongani. Iko mtongani wa nini? Wa imani. Anajibeba, anajirudisha. Mie mimi nasimama mbele yenu, kama mnaona jinsi mnanionaga, sikujifanyaga. Yuko aliyenifanya, yuko aliyenitengeneza, yuko aliyenionya, yuko aliyenikemea, yuko aliyenishauri, yuko aliyenielekeza, yuko aliyenikataza, yuko aliyenipatia sheria, yuko mwenye alinikamata kumkono, yuko mwenye alinikimbiana, yuko mwenye alinibeba polepole, yuko mwenye aliniwekea mikono, yuko mwenye alinibeba milimani, yuko mwenye alinibeba mchumba ya maombi, yuko mwenye alinifunza Biblia, yuko mwenye alinifunza kuhubiri, yuko mwenye alinifunza kuandika. Kama leo ninasoma ubaoni, yupo mwalimu mwalinifunza A na B ni ba. Nini imewaletea kukauka ya namna hii? Nini imewaletea kujibeba ya namna hii? Mimi nazungumza sawa Samson. Mimi nasema mimi nazungumza sawa Samson. Hii ni okazio ya kuotesha mara tena nywele, na zikishaota lazima zitafanya vya zaidi ya zilifanyaka kabla zinyolewe. Mimi ninasema kama Samson, zikishaota zitafanya kazi kubwa kuliko ile zilizofanya kabla hazijanyolewa. Lakini Sulemani alisema, Samson, nikumbuke mara hii tu, hii ni occasion à ne pas rater. Kuna watu wengine kama habajirashete mwa hii mkutano, inabakia leo na siku ya Mungu. Mimi nasema inabakia leo na siku ya Mungu. Zipo roho kama hazijirashete ziko na riski ya kupotea milele. Ninajua ningali na nguvu, ufunuo ungali, baraza ingali, kanisa likingali, Yesu hajarudia. Lakini hii maombi tulichukua tangu tarehe 1 ilikuwa na shabaha ya pekee. Mimi nasema vizuri, ilikuwa na shabaha ya pekee, ni kufufua vitu vyenye vilikufaka. Sasa vitafufukaka tena siku nyingine ya wapi?
Mimi najua nyuma ya hapa mkutano itakayofuata haiko tena ya ufufuo wa vyenye vilikufa, lakini ni matunzo ya vyenye vilifanya nini, vilifufuka. Usichunge tena mkutano ya ufufuo, haipo tena. Yenye inabakia bongo pasere kasari ni ya kutunza sasa vyenye vilifanya nini, vyenye vilifufuka. Mi sioni mzee Samueli, mzee Matabishi, mzee Liado, mzee Gasani, mzee Mbangirwa penye sasa tutaandaa mkutano wengine bebataleta ile mawazo aseme tuwe tena na ile CJ. Bwana fufua kazi yako. Tufufue tena isha fufuka. Inabakia sasa ni kufanya nini? Ni kutunza vyenye vilifanya nini? Sasa saba anaanza tunza mwenye alishafufuka na mwenye hayakufa anafanya sasa nini? Hapana habari. Mimi nasema hivi Riti, wewe ndio Riti. Mungu aliniambia leo nikombee utulivu. Ukatulia, utaona na macho yako. Kama tuko tunaomba tufufuke, na mwatachelewa kufufuka ni leo. Sasa ikifika lundi, lundi itakuwa le 4e, le 4, lundi le 4 hakuna hadithi, hautasikia hata liombi humu ya Mwira mkinywa ya kusema Baba fufua vilivyokufa. Ni kumwagilia maji juu ya vyenye vilifanya nini, vilifufuka. Donc vile walifufuka wanaendelea kuishi. Sasa mwenye hakufufuka, ile ndio Kiswahili nilitaka. Gisi bengine bako wanamwangiliwa maji, bako banachipuka. Benye balipuuzia bako wanafanya nini leso? Bako banakufa. Bako banaoza. Na nyuma ya kuoza ni nini? Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu. Kutufufua, kuturudisha katika mikono ya mama ni kuturudisha nafasi yetu yenye inatustahili. Pale kuko neno leliko profo la kiroho. Kila mtu salitoka mtumbo ya mama, ipo neno ilimsindikiza. Lile neno likawekwa msumari, saliokoka. Saliokoka, kuko nyota inakusindikiza, ikupeleke kudestin, ikupeleke kwenye Baba alihakikisha. Kila mtu aliye hapa mwenye imani, ninakuambia ipo maisha yenye Baba anakutayarishia. Ile yenye unaisha iko ndio yako. Ninakuvua hayo katika jina la Yesu. Lazima urudie kwenye kuna kustahili, maana kwenye walikuwa wanakupeleka ni makaburini. Penye walikuwa wanakushika walikubeba makaburini. Ukiingia mu mikono ya mama, ayayayayaya, ukiingia mu mikono ya mama, mama atakurudisha nyumbani. Ninasema mama atakurudisha nyumbani, atakurudisha mahala kwenye kuna kustahili. Waliokubeba wanakubeba kwenye haiko kwenu. Kuko bakutufikisha kwenye Mungu hakututakia, na kuko bakutufikisha kwenye Mungu alituandikiaga. Ambia aliye pembeni, hautajifikisha hata ufanye nini. Mwambie mpaka bakutie mu mikono ya mama, na mama atakubeba nyumbani. Mimi nasema atakubeba nyumba. Tumalize ili niombe Mungu. Mnaweza mbele tuzungumuze ile nota bena hapo, urudi pale kwa Ezekieli 37 pale kwenye wale wanyang'anyia, nisikie kama mlisharudishiwa. Ushangale unaweza tafuna midomo sana amkwenda hata kwa masomo. Ukulogini mundu alialola ndiye akishangia mwana bichi alialola. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uiambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yetu.
Aliyebameza anaweza waitikia mseme amina, njoo ibafuate. Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Ambia aliye pembeni, we kaburi yako sio ya Lazaro. Mwambie ya Lazaro ni watu wanaondoa jiwe. Mwambie yako ni Mungu mwenyewe atafunua. Ni kwa sababu ina nguvu. Haihitaji mkono wa mwanadamu, inahitaji mkono wa Mungu wenye nguvu. Cha kushangaza ni malaika alitumia kufunua la Yesu, lakini letu anasema yeye mwenyewe atafanyaje? Atashuka. Na sasa atashuka. Niliwaambia salisimamisha cortege, hakuambiaga pale bebe banamshika muondoe nini, hakubambia. Sababu alielewa wenye wanalibeba hawalibebi kwa rehema, hawalibebi kwa salama, banabeba liende isha, barudie barizi mu manguo zake, barudie baruzi mshamba lake, barudie bafanye nini, bakule chakula bashibe. Alielewa banamubeba na bana roho ya kumwakilisha asirudie. Iliomba yeye mwenyewe aguse, na nyuma ya kugusa aseme, na nyuma ya kusema atende. Jioni ya leo Baba Mungu ameniambia niwaambie, yeye mwenyewe atafunua makaburi yenu. Yeye mwenyewe. Haiko problemu ya wajakazi bajalume, hapana. Yeye mwenyewe anasema ubaambie, mimi Mungu nitafunua makaburi ya sana, wafunua mule ndani, ndawapandisha kutoka katika makaburi ya. Sitawapatia devoir ya kujitosha. Bakijitosha batatoka na sekele za mauti, batatoka na utisho ya boga ya mauti. Lakini mi peke sana funua na njo ndabashika mkono, ndabapandisha. Mi nabaambia Baba atatupandisha. Mimi nabaambia mie Mwira, kama we hawaamini, mie Mungu alishanishuhudia atanipandisha. Mi sitabakia tena jinsi nivyo. Na nyumba za bupangai na maisha ya kuombaomba, hatutabakia tena mule ndani, atatupandisha. Mi sina maombi mengine zaidi ya hili. Mi nabaambia benye imani balio hapa, mweleo leo tumefanya mafungo, hatukukula na hatukukunywa, sababu tulifunga mkaba wa gunia leo. Mi nasema tulifunga mkaba wa gunia leo, na vipande virudie, vitu vilishafufuka, na mwalivifufua ni Bwana mwenyewe. Makaburi yetu alishayafunua. Hakuna magonjwa, hakuna njaa, hakuna vifungo, hakuna chochote. Kama ni mgonjwa tulishapona. Tulishapona. Anasema, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Sababu atatupandisha, hata tubakisha nafasi. Ina maana baada ya hii mkutano kutakuwa changement radical, na maisha ya kiroho itabadilika, na maisha ya mwili itabadilika. Na jana sauti ya Roho Mtakatifu ilisema humu, ikatuambia, mi sitafufua mili yenu tu, ndafufua na roho. Sitafufua roho tu, ndafufua na mili. Sitafufua mili tu, ndafufua na roho. Ina maana vyote vitafufuka. Karama zifufuke, upako urudie, mafuta irudie, nguvu zirudie, ndoto zirudie, Kwepa leo ungepata basi na wewe lift ya kufundisha pastor aone kama ile kwepa yangu nayo ilileta ufunuo mwingine. Na sasa uko unafundisha, nilipata maneno matatu makubwa yenye iliingia mroho yangu. Amen. Na niliona niwaonye na sasa Pastor Gasali kwa anawafundisha juu ya Hana, na niliona ningebasuete. Sasa mimi najua sisi makuhani kama wa Eli tuko disponible. Hatuko disponible pasteur. Nous sommes disponibles. Mais Hana iko wapi? Ndio cha kwanza sasa ulifundisha. Walimbiro na pasteur ndio na maombi baba. Nilikuwa nafuata. Nalifukamire buli elimu nasali. Amen. Mbona kuna mambo mengine Paulo alikuwa anaisema wazi kubaki. Niye Mwira niko disponible. Bado siyachanganyikiwa. Je vous le dis clairement, muko na bahati ya kuwa na mchungaji kama Mwira. Siyasemaga ile depuis mimi nabaongoza. Mais je le dis clairement, muko na bahati. Muzinifu sina, usherati sina, bulevi sina, buchoyo sina, kiburi sina, majivuno sina, ukabila sina, mchanganyiko sina, madhaifu sina. Mungu akiniambia niikale mimi naweza ikala, kiniambia simama mimi naweza simama, kiniambia acha mimi naweza acha, akinibadilishia somo mimi naweza libadilisha. Hawa wazee wakinikataza sirudiliage. Nilimwona ulishanishauria. Unaonaga mimi navirudilia tena. Mko na bahati. Ah, kusimama. Akoso nilisemea unafiki. Lakini siku moja wewe peke ulisema masikio yangu. Haujawahi kuona baraza ingine muingie mnacheka mmalize mnacheka. Au kuisemaga au ulisemea mnafiki. Si hatuna problemi mbaraza. Tunaanza tuko tunacheka, tunamaliza tuko tunacheka. Mko na magumu tu juu mnaenda mnatuangalia. Si tu hivi Gasali alishakuwa mzee. Basi sasa ya mamulosi. Kikiingia tu maivi zinaanza mchambulia. Wakiona tu mwenye hivi na mwenye mgongo ilisha anakuwa nani? Mimi nawashuhudia baombaji wa hii kanisa. Mimi najiulizaga Samueli kama hamuombe bakiwapatia pasema anapinga maombi kuli mwali mwaba. Mwibu kaya birukuhuna na pasere ni muombaji. Kanisa inaweza kushindwa kuomba na pasere yao ni muombaji sawa Mwira. Bange bapatie brigadier. Oyo manyere brigadier ya mwaseka. Bache bahaje brigadier kuli mwali mwaji. Nawaza waji ni nabwire nabi no boss kali ulia. Mwibu chadungu kantya mwadungu kantya. Oro kanisa inaenda kumwambia baombaji. Muliki mwadunguka. Kuri bya jambo chimine mwali mwandikiza kwa madhabahu. Mimi nabaambia mko na bahati. Haleluya. Niko na bashuhudia, niko na baambia. Bukikucha bukiingia, bukiingia bukikucha, habutakucha na habutaingia tena. Na Baba wa mbinguni hatupandishi, anatubeba kwenye kuna tustahili, anatupeleka kwenye kuko kwetu. Haleluya. Haina haja ya kuuliza njia yatapitia, njia yatatenda. Tunaamini uwezo wake, tunaamini nguvu zake, tunaamini mamlaka yake. Atatupandisha sisi Israeli, atatupeleka kwetu.
Kwa nafasi yake ambayo ametayari
Mimi nasema atatupeleka kwetu.
ametuandalia.
Nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Kuna nchi yetu. Mungu alinikataza sana, niko naomba pasere wangu sana. Kama tangu leo nisiwe tena na boga kama hii nyumba ina uwezo juu yetu. Na Mungu aliniambia, sasa niko naomba, alinionyesha sehemu ya mahubiri ya jana. Roho wa Mungu aliniambia ile saa jana Ulisema jambo fulani, sitawaambia. Mungu aliniambia leo mchana, ile saa ulisema lile jambo jana, sio wewe uliolisema, ni mimi nilisema katika kinywa chako, na saa ulilisema kuna nukta ya mwisho niliondoa. Maono yenu ya kuona na yote nafungwa ni maono yenu. Hiyo ni kweli. Nani bakie tena humu miezi 2, 3, 4, sihangaiki. Nani bakie mwezi moja, sihangaiki. Mimi najua neno moja, Baba alishaniambia ile saa jana ulisema lile neno, nilikata lukamba ya mwisho.
Amen, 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 amen. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu aliye. Oh.
Mimi nairudilia, sina mashaka, sauti ya Roho Mtakatifu. Leo mchana niko makale kabiro, Roho aliniambia ile saa jana ulisema neno fulani, sio wewe uliolisema, ni mimi nilisema mkinywa chako. Na ile ile saa akaniambia, na ile ile saa nilikata kamba ya mwisho.
Hakika Bwana.
Pastor Kasali na aliniambia vile tutaombea leo, hakuna tena vya kuomba. Oh Baba, tunakusihi, tunakubembeleza. Mbona ule mama anaikala pale anajuaga kama sina franga na anakuja ananiomba. Niambie mtu apata hivi kwa hii miaka. Na anajua kama yeye peke anajua kama nilishinda sina franga. Mimi na anakuja anasema hakuna mboga humu. Horo ndio munene kumi. Kwenye ule haniogopeagi ndio kutakuwa naogopea Mungu.
Hapana.
Pandisha msemo ya mwisho. Tuanze ombi. Niliwaza sasa sitasema vya mingi. Au shangazi.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu. Hakuna vya kutuambia asema Bwana wa majeshi. Alishasema tukaamini. Tunangoja matendo.
Amen.
Alishasema tukaamini.
Amen, amen.
Tunangoja tuone na tuguse.
Amen.
Muone na mguse katika jina la Yesu.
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 Amen.
Pale hawasemi mtasikia, mtajua.
Ndio.
Ya kusikia tulishasikia na tukaamini. Na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Pale haiko tena enyi Israeli, enyi watu. Sisi ni wanani?
Watu wa Mungu.
Hatuko ba CELPA, hatuko ba SSC. Mimi nawaambia hatuko ba CELPA, hatuko ba SSC. Tuko batu ya Mungu.
Aliye hai.
Atatubeba kisa anataka, atatutendea kisa anajisikia. Haleluya. 14. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Pokeeni roho ya Baba muishi. Hatutaishi tena kwa uzima ya ndugu zetu, hatutaishi tena kwa uzima yetu. Roho ya Baba ndio maisha ya Baba, nanyi mtaishi. Hatutakufa, tutaishi. Tangaze matendo makuu ya Baba. Kanisa sawa hii yenye iko na utukufu, kuko sauti yenye Roho alisema jana, niliona sawa hamkuifanya. Amen. Sitaisema leo. Roho Mungu ananikataza. Na maana uwanja haiwezi pokea maneno ya namna hii. Tutaitamka siku uwanja itakuwa inaistahili.
Amen.
Lakini naisema na kiasi inaniambia hapana. Na Na mimi niko tayari kuitika hapa, lakini ndalifasiri kwa mafundisho. Ina maana haiko kwa sababu Mwira ndiye anaongoza hili kanisa, lakini kwa sababu nimesikia Mungu ameisema na ninaisikia mvua yao. Asiwe Mungu Baba aliyetuleta hapa, kwa sababu angali anatuhesabia miongoni mwa makanisa ya anajua.
Amen.
Ile haitoshi. Mimi nasema ile haitoshi. Kumbe tunaweza kuwa maivumbi mekiroho inatuonaka tofauti. Kumbe Mungu anatuona kitofauti. Mimi nawaza, na ndiyo maana tunapataka watu humu. Chukisi hii nyumba inafanana, haiwezi vutia mtu. Mwanaume sawa yeye anaweza kuwa anakuya humu. Angalia wewe peke chini kwa unatia mguu. Angalia tu, usikie haya, angalia. Hii ni dale, hii ni vumbi. Ushaona dale ya hivi? Ona. Dale yenye Mwira naye akifanya hivi, Mwira mwenye iko na pasa ya kuku. Naye akifanya hivi, Pastor Gasani kandesire kubi. Kakwa kweli ndio mradi kukuze kwa Mungu hadi wakajamuno. Alahodi. Ushaona? Otamit ala. Wino kwili ya motoka. Dale iko inafanya nini? Eri huabudu papa. Ehi sababu. Ehi sababu yoshe ina jiri kushi. Mushi sababu. Arichi sababu. Ehi ariri sababu. Hi sababu. Ehi sababu yoshe ina jiri kushi.
Katutu.
Nitete ile singa urajire mundu mu.
Ndio.
Mimi siseme habari ya nguvu za giza na uchawi na uadui. Mimi nasema tu aspect ya nyuma tu ya exterieur tu ya hivyo. Kubenga waimba himidiwe Bwana wa mabwana Bwana kweli. Buhivu minayo ya himidiwa muno. Donc umu upako ya umu ni vumbi. Me bahati yetu. Bahati yetu. Mumalize ninyi wenyewe. Bahati moja yetu tuko na
Amen.
cha kutuvutia ni cha wapi? Mimi nawaambia, mimi naanza kuya, mimi naangalia hata magari. Ekali njo kwenu, sitasema tena ya Kalonge na njo kwenu. Mimi naangalia tu magari ya Bulaya. Wepe mbele ya kanisa zinaanza jibeba na kuna mwana zibeba. Si hatari. Mungu aliniokoa. Ningali ndashukuru. Nikaambia Bwana Yesu twende kidogo, wakuwa wananiita. Sasa tunatoka hivi, gari ile ya Ulaya nayo ikafanya nini? Ikaondoka na ikapita pale pale kwa mimi nasimama.
Ikaondoka yote.
Ndoge ile yangu ya Kalonge yote wangeifanya nini?
Bangehesabu.
Ndoge ya Ulaya ingesenga ya Kalonge.
Ikaondoka.
Ni bahati yetu ni moja. Tuiache tusiseme leo. Bahati yetu ni na mimi nawaambia Yesu hawezi rudia na tuko maivu.
Hapana, hapana, hapana.
Yesu hawezi rudia na tuko maivu. Munikate, muniuzishe, muuze male, mutie mukolo, mubebe batate. Haiko leo. Winjo tate Mungu mnasanya mtabebea nkulo. Muna babebe. Yesu hatarudia tuko humu. Aliyetuita atatupandisha kutoka mkaburi, atatupeleka mpaka nchi yetu. Na yeye mwenyewe amesema, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana wa majeshi. Tusimame tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe hapa.
Mpande tuombe. Yapo mahitaji Baba alinipangia. Amen. Mbele niombe, mimi nauliza kama juu ya nini ulizo inakuya. Mnajua neema hivi ndio inakuyaga na bahati hivi ndio inakuyaga. Huko mtu mwenye habatiziwaga anasikia anaweza batizwa kesho. Juu kesho naenda batiza na saa 1:30. 7h30 mimi naenda batiza. Kwa hiyo bakuombe kama unaamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mko mnasema amina ya polepole. Piga magoti hapo. Huko wa pili mwanasikia ndabatizwa.
Amen.
Huko watatu mwanasikia mimi nafaa nibatizwe. Kesho niko na ubatizo na 7h30. Pastor Gasa, hata tufanye mafungo hakuna karamu mbinguni.
Occasion
Hata tuimbe hakuna karamu mbinguni. Me mtu mmoja akiokoka, vyenye niko nafanya, Roho wa Mungu aliniambia nivifanye. Mimi naviandika hapa. Hii ndio ya kwanza aliniambia nafanya. Na ingeswate papa Bayombo ningejua si yeye angesema. Mwaweke mikono.
Haleluya.
Wanakutana wale wengine wetu tutaenda batiza kesho. Muombe Mungu.
Uko mwema. Uko mwema Baba yetu.
Yes.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, roho hizi ninaziombea msamaha ya dhambi na mabaya yote walioyafanya, makosa yote walioyafanya mbele zako, utayasamehe, utayahurumia, utawapokea katika ufalme wako. Majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, yafutwe katika kitabu cha hukumu. Wakiingizwa katika maji kesho, iwe ufungulifu, iwe ufungulifu, iwe ufungulifu, iwe ufungulifu, iwe uponyaji, iwe ujazo, iwe baraka, iwe neema. Kesho tu Yesu, wakiingia katika maji mengi, haleluya, wajazwe, wapone, wafunguliwe, wabarikiwe. Chapa makofi kwa Yesu. Amen. Mungu awabariki. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Amen.
Nataka nisikie makofi makubwa. Sifa kwako. Amen. Mwende na amani ya Yesu. Mwende na amani ya Yesu. Haleluya. Mungu aliniambia tutaomba.